Amshika.
Bwana harusi mshika mke wake kitwa husoma nini? Ile ni sunna Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliifanya yeye wakati akimuoa Aisha, na alituambia sisi tena si kwa ajili ya kuoa tu. Mtume alituambia mpaka ukinunua kitu chochote kipia, ni gari. Zamani watu walikuwa hanunui magari, hununua punda, ni ngamia, ni ng'ombe, ni mbuzi. Mshike kile kitu, umwambie ee Mungu, mimi naomba kheri ya huyu hichi hichi nilokinunua na kheri ulichokiumbia, na nailinda na sharia yake na sharia yoyote ambayo kwamba wewe umekiumbia hichi kitu kiumbe kama hichi. Sasa na wewe pia yule mke akushike, kwa usifanye wewe mke wako tu ana shari, na wewe pia pengine una shari, mwataka mshikane nyote. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfanyisha Sayyidina Ali na Sayyidatuna Fatima, na yatakiwa namna hii, ni mtu na maharimu yake, sio we ati kuna watu tuko wa mashekhe, akaenda naye shekhe akakushika mkono, akhi, yale mambo ufanywa wewe na mkeo, hela ho mke hakuolewa wewe na shekhe. Shekhe ana mipaka yake, kuna mahala hafai kuhudhuria shekhe. Jamanini, usione mambo kwenye social media ukaona ndio dini. Kama kule Masri utamwona bibi harusi imeipamba ukatizembea shekhe kitorobee bwana, wazi wazi namna hii. Sijui dini hizi uzitoa wapi wale. Mungu asema wazi, wala yubdina zinatahunna. Wewe bibi harusi umeipamba umeketi hapa, ati ndo ataka idhini, akachukua idhini kabla ya nini? Kabla hajajipamba. Utakwenda kuchukuaje wewe idhini mwanamke ashajipamba? Na wengine ni hao ati huja kukufanya wewe upate kunishana maziwa. Yahi, afadhali munishane wewe na mkeo mkiwa tupu chumbani, lakini mambo kunishana na mashekhe, kwa sababu ule mwanamke wako hata kama amejifinika, lakini hunukia harufu. Hakuna mwanamke aolewa akaifukuza pefu. Wajua wewe, umemwona mwanamke akifukuzwa haba soda? Huolewa siku ya kuolewa akafukuzwa haba soda, umeona? Akafukuzwa pefu, ubani wa moto leo. Mwanamke akiolewa atafukizwa nyudi, kila aina nyudi nzuri, kila aina udi mzuri ndio ufukizwa yeye. Sasa wewe shekhe pale utakuwa umfundisha udhu huko, oh, oh, oh. Nyudi baba. Na wewe mwanamume kuwa na ghera. Sasa ni mshike, sikiza, huna haja kusomewa. Mshike mkeo, mwambie ya Rabbi, mimi nakuomba kheri ya huyu mwanamke na kheri ulomuumbia huyu mwanamke, na nailinda na shari ya mwanamke na shari ulomuumbia huyu mwanamke. Basi maliza hapo, bismillah tawakkaltu ala Allah, nenda. Na hii ni kitu chochote. Na kunishana maziwa, lengo si maziwa, lengo wa wewe. Mimi nikikupa kitu kunwa, ni kama nimekwambia mimi na wewe we are same same, we are together. Haya zamani mtu alikimcha mwanamume, utaweza utatafuta njia gani ya kuonesha kwamba usiniche bwana, I'm yours, mimi ni wako. Ndio wajua, ujuzi nafikiri niliwaelezea hapa umuhimu wa kufanya nini? Kumuhagi mtu. Nikawaeleza faida za kuhaga. Wewe umekwenda mtu mwanzo kuonana naye tu, haya bismillah. Watu wakitaka kutufu mwanzo anda kwenye Hajar al-Aswad. Hey, taratibu bwana, hiyo Hajar al-Aswad ni Maka kule. Huku mwanzo kuna mambo Mtume ameyaweka. Wewe ukienda tu ataka Hajar al-Aswad, haiendi namna hiyo. Sijui umenifahamu? Mutaharibu. Ndio sikia watu zingine wampandisha hospitali kwenda kushonwa zitango kadhaa na kadhaa, mkwenda ndia wrong. Hata wewe tukiswali huanti Fatiha moyo kwa moyo, sema Allahu akbar kabira walhamd, wajiandaa, au sio? Si kwani kwenye swala si nguzo ndio muhimu? Lakini Allahu akbar bismillahir rahmanir rahim haina tam. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wajjahtu wajhiya sunna. Mpaka unajiandaa wewe pia kisaikolojia kupambana na kuingia kwenye faradhi. Ukiingia Allahu akbar bismillahir rahmanir, kama swala za tarawih. Swala za tarawih wengine afadhali msiswali kweli, maana ni kama mumeambiwa ukiswali sunna hata sunna. Wanaoswali tarawehe wengi Hawaleti sunna za swala ndani ya swala tarawih. Ni kama kuna vitabu vimesema ukiswali sunna acha sunna, na hakuna hata kitabu kimoja kimesema hivyo. Waswalio tarawih kwanza hawaleti dua al-istiftah, inni Allahu akbar kabira walhamdulillah. Wewe utamsema Allahu akbar bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah. Ya akhi, ukimbilia wapi wewe? Wala dhalin amin bismillah. Subiri na watu wasome Fatiha. Allahu akbar, sami Allahu liman hamid, Allah. Ukimaliza wallahi kiuno ukuuma. Ya nini? Kwa hiyo ni mambo yamewekwa, mshike, lakini iwe baina wewe na yeye. Umvalishe pete, licha pete, mvalishe pingu, lakini wewe na yeye. Haya mambo hayafanywi mbele za watu. Ukiona watu fanya mambo haya mbele za watu, jua ile familia haina haya, haina murua, haina heshima. Iwe iwao, hata kama wao ndio watoa madarasa. Yake kuna mambo ni alama ya kuonesha nyinyi hamuna heshima, hamuna murua, hamuna haya. Mwanamume ataveshana aje pete mbele za watu? Kuna mambo jamanini hayastahiki kufanywa mbele za watu, ni mambo kufanyiana wewe na alhamdulillah siku hizi picha ziko mnahitaji selfie, si ndio? Unaweza kuweka picha kwa simu kwa pale kisha kusema hi, ikakupiga hiyo yenyewe. Yaani wewe utataua wewe mwenyewe, utakufanya namna hii, watakuhesabu 1 2 3. Waweza kuiambia hi series, take me photo. Yeah. Mukaketi ikawapiga picha, vueni na nguo, shauri yenu. Lakini hati mpaka tuite mwenye picha akwambie si ufanye yau, fanye yau, umekuwa utazua dashere tuzima wewe, ukaambiwa shika tavu, mara shika kidevu, mara fanye yau, mara fanye yau. Wataka kuilia senti tu watu wenye mapicha. Tena watu hawana haya, ataita watu msikitini, kisha mtukue ule ule msikitini ampeke ndo nipige picha mimi na mke wangu. Pumbavu mno wewe. Mimi wallahi mtu akiniolea mwanangu akaniletea mtu nitampiga makofi pale pale. Uniletee mtu anipige binti yangu picha, wewe mwanamume na ndio nakupokonya binti yangu hapo hapo. Wallahi nakupokonya. Na akiwa atakwenda na wewe, nenda ni wewe na yeye, mimi sina radhi na nyinyi. Akhi, una mambo ya akhi hayahitaji hata qala Allah qala Rasulullah. Utamtiaje mtu ajnabii mkeo ameipamba ayewapige picha? Hela hela, wewe usihitaji qala Rasulullah wala qala Allah. Wewe una ghaira na mkeo wewe? Wewe kisha wampenda mkeo? Wewe dayuthi gani wewe? Wakubali wanaume kuja tena. Na hapa kuna na masala ni muhimu tu na hawa wanawake, wewe utakubalije mume wako aje holini kuna wanawake wengine? Atikisha mimi nina wivu. Pumbavu. Kama una wivu mumeo asije mbele za watu. Ni mrongo mwanamke anayedai kwamba yeye ana wivu na mume wake amekwenda holini. Kila mwanamume aliyokwenda holini, alama ya kwanza kwamba jike lake halina wivu. Sio na wasiwasi na mkeo, hana wivu, ni mrongo. Wewe utakubalije mume wako aje mahala kuna wanawake wengi awatazame? Angalia sisi hutoa darasa tumbeza wanawake na tukafunga mato. Ukaambiwa wewe na wewe hiyo ukatoa, walikuwa wapi, walikuwa mitaa ngapi? Ya mwanamke, mimi kwenda pale kutoa darasa, mimi hata nawajua hao wanawake gani waliokuja, mimi kutoa darasa na huku kufunga mato. Na hapo hapo mwanamke hukuandikiza nyundo kwa yu. Si holini, ni darasani, Ramadhani, wewe ufundizie na mato, na saa zote wewe utoa darasa ukizie uangalia namna hii. Lakini hapo hapo uambiwa. Hai. Hey, hawa ndio wanawake. Ki mwanamke, usifunge mato, fungua mume wangu, haina neno. Haina neno. Haya, yaangalie wanawake. Kuna mato yakitizamana face to face baba hiyo. Wajua kuna ona, mimi niwaambie kitu kimoja watu hawakijui. Umeona haya mato? Wewe waweza kumwambia mwanamke maneno 100, lakini kuna time mkaangaliana ile mato yakasadifu mato kwa yakapeleka. Siku hizi kuna program hapa kwenye simu, ukiweka kisha ukamwambia transfer, GB 100 zimekwenda chap chap, ukatransfer ile mistari na mabuku yote yaliyoko moyoni ukampelekea yeye. Lau angekupa chance ya masikio ungeweza kumwelezea. Hakuna kitu.
Ila tu basi, wallahi mawasiliano. Wajua mawasiliano watu wengine kama Bluetooth. Ukiweko karibu hushika, ukiwa mbali hukatika. Lakini kuna watu wengine kama network, ingia ungia hapo tena zile za satellite. Haikatiki mawasiliano yao. Sasa wewe ukibahatika ukipata mawasiliano ya Bluetooth, bahati ukiwa huko wewe kuna Bluetooth nyingine nawe itafanya nini? Connect, shauri yako. Umeondoka wewe imeshika Bluetooth nyingine. Hatari. Kisha ati baada ya kisha kuoana mwanamke sasa mimi na wivu. Ungekuwa na wivu siku ya kwanza kumwambia mume wako, mume huna ruhusa kuja wapi? Holini. Kwa nini? Kuna wanawake, utakujaje mahala kuna wanawake? Na mimi nawaambia wanaume, ukimwoa mwanamke akikuruhusu kwenda holini, egeza wa pili hapo hapo holini. Sababu mkeo hana wivu. Mkeo yaki, kuna mahala wanawake hupendeza kama kwenye kupamba. Jamani, tunao wanawake sisi, kila mmoja hapa. Usiwe na haja tu kunena mimi mke wangu hivi hivi hivi, lakini kila mmoja ajijua. Wanawake kawaida wakienda harusini kuna kupamba hupendeza zaidi kushinda bibi harusi mwenyewe. Ni kweli si kweli? Hata sisi wengine huwa hutamani kuwe kuna harusi mkeo nao ende na wewe upate ile walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Na mimi akia angalau awe hayambo. Sema akichelewa na wanawake wengine wakipambana na zile mapoda mapoda, sasa hapo huanza kupotea potea, huanza harufu ya kipapa.